Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema. Nafikiri kama unavyoona jioni hii tumepata neema ya mvua, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuko katika wiki ya mshike mshike, wiki ya damu na maji, ili kuhakikisha tunafanya vizuri, kwa sababu ni wiki ya pressure. Unajua leo Dar es Salaam Africans kesho anacheza katika jiji la Ghana kule Kumasi. Simba Sports anacheza Jumamosi katika uwanja wa Marrakesh mjini Morocco. Kwa hiyo tuko katika wiki ya mchaka mchaka, wiki ya jasho na damu, wiki ya kupambana ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hali iko nzuri, lakini leo nafurahi, nashukuru Mungu kukutana nanyi Manara TV, nimefarajika sana. Mambo vipi lakini?
Mimi niko poa kabisa bwana.
Safi safi safi.
Sawa, umesema mtakuwa Marrakesh kule Morocco. Namna ambavyo unaiona Simba Sports Club na huku nyuma ikiwa imetoka huku haijapata ladha ile ya ushindi katika michuano hii ya kimataifa. Pengine inaweza kuwa nafasi yenu siku ya Jumamosi Morocco kule dhidi ya Wydad Casablanca.
Kwanza lazima niseme unachozungumza ni kweli kwamba wiki mbili wiki tatu zilizopita nyuma Simba hatukuwa vizuri, hatukuanza vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. This is football, mpira ndivyo ulipo. Vilabu vikubwa vyote kuna muda mwingine vinapita katika wakati. Kabla sijaja katika swali lako, lakini ukumbuke Wydad Casablanca ni moja ya giant katika majiant katika bara la Afrika. Lakini nenda kaangalia katika group lao, sio? Wydad watu walijua atakuwa mtu wa kwanza au wa pili, lakini leo unapozungumzia Wydad ni mtu wa mwisho kiasi kwamba hana hata point. Kwa hiyo timu kubwa kuna muda lazima unapitia katika magumu, lakini Simba tumepita katika magumu. Ninachoamini sasa hivi tumerudi katika standard yetu baada ya mwalimu Benchika kukabidhiwa timu. Nafikiri umeona performance ya Simba tulivyocheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika uwanja Benjamin Mkapa, na baada ya kuja kuona Simba jinsi ambavyo tulivyocheza na Jwaneng Galaxy kule Botswana, utaona ni vitu viwili tofauti. Utaona namna ambavyo kama utaamua kukaa kwenye TV moja, TV mbili, ukaweka rekodi zile tofauti, unaweza ukasema Simba na hii na hii Simba ni vitu viwili tofauti. Naamini kwamba kuna kitu mwalimu amekuja kukiongeza katika Simba Sports. Baada ya mwalimu Benchika kukiongeza, pili ukiongeza na uzoefu wake katika bara la Afrika, ukiongeza na uzoefu wake namna ambavyo anavyofahamu soka la Waarabu, naamini kwa 100% tunakwenda kufanya vizuri katika nchi ya Morocco kwenye jimbo la Marrakesh.
Sawa, mna matumaini makubwa sana. Unasema kwamba mnakwenda kufanya vizuri. Nafasi ya kuingia robo finali kwa msimu huu ipo?
Dhamira ya Simba, target ya Simba sio robo finali. Target ya Simba kuhakikisha kwamba inafika nusu finali. Robo finali ni hatua tu. Kwenye kundi letu bado liko wazi. Naamini tukipambana vizuri, tukibaki kwenye dua na sala, wachezaji wakaamua kutoa spirit kwa 60%, naamini kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia. Kwa hiyo Simba kucheza robo finali ni jambo la kawaida, lakini target ya Simba, mentality ya Simba, ukiona Simba inakwenda kucheza finali. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kabisa naiona Simba inakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlikuwa mnawatuhumu baadhi ya wachezaji kwamba walihujumu Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo goli 5-1 ile. Bado pia tuhuma hizo mnazo, na labda bado pia mnahisi kwamba virusi vile bado vipo?
Kwangu binafsi siwezi kujibu hilo swali kwa sababu sijasikia kwamba wachezaji wa Simba wamestumiwa katika swala la rushwa. Lakini ninachojua mimi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, mmoja wapo na mimi nilalamika kwamba spirit ya upambanaji wa Simba ni ndogo. Kuna swala la rushwa na kuna swala la kupambana, ni vitu viwili tofauti. Lakini kikubwa naona spirit ya Simba imeongezeka hivi sasa katika kupambana. Namna ambavyo Simba alivyokwenda kupambana Jwaneng Galaxy, unaona kabisa kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo kikubwa naamini namna ambavyo mwalimu alivyotrain timu yake, spirit ya Simba jinsi ambavyo ilivyoongezeka, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya vizuri katika jimbo la Marrakesh.
Simba bila Yanga hakuna. Ni utani wa jadi wa miaka mingi tu. Lakini kesho mtani Young Africans yuko pale Kumasi, Ghana dhidi ya Medeama. Unaweza kuona kwamba kuna nafasi yoyote kwa Young Africans? Wewe shabiki wa Simba.
Ni mechi ngumu kwa sababu naamini siku zote klabu bingwa hakuna mechi nyepesi. Haya mashindano ya klabu bingwa yanaanza timu zaidi ya 64 au 68. Leo tunapozungumzia zimebaki timu 16 tu. Maana yake unapozungumzia timu 16 hizi ndio timu bora ambazo zimeingia katika mashindano. Kwa hiyo ni timu ngumu. Lakini moja tu niseme, tuko kwenye bahari, bahari imechafuka, mawimbi yanapiga, boti limetoboka. Kila mmoja ya Rabi nafsi yangu. Dua na sala nazipeleka Morocco. Dua na sala za kupeleka Ghana, wako watu ambao watakapeleka Ghana. Lakini siku zote Waswahili wanasema ya Rabi nafsi yangu. Dua na sala nazipeleka Morocco kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo swala la Yanga na Medeama, mimi naamini watalimaliza wenyewe, wataomba wenyewe. Lakini moja tu, kwa sababu unajua kila jambo anafanya Mungu. Basi Mungu apeleke kile ambacho alipoamini kukipeleka huko Ghana, lakini Simba apeleke ushindi jiji la Morocco.
Tabu Lele bado inaendelea, Tabu Lele.
Ni maneno ambayo wameamua kuyatengeneza wenyewe. Tablele tumeiona pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kwa mara ya kwanza Al Ahly anakuja kutengeneza rekodi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dakika 90 anaongoza kwenye kuprocess mpira dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza.
Al Ahly anakuja kuweka rekodi kwenye nchi hii, kuongeza kwenye ball kuprocess mpira. Haijawahi kutokea. Amekuja kuprocess dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya mwisho Simba na Al Ahly 2-2. Ball kuprocess Simba 41 nukta ngapi? Nukta nani 52.8. Yanga nani Al Ahly 41.2. Maana yake hata Simba aliprocess sana mpira zile aliocheza Al Ahly. Lakini waandishi hamtendei haki. Leo mnakaa mnawadanganya watu. Yanga ilicheza vizuri. Kipi ambacho kigezo gani kitakachokupeleka kuona Yanga imecheza nini? Vizuri. Si ndio? Hata kwenye kuprocess mpira Al Ahly waliprocess sana kuliko Dar es Salaam Young Africans, si ndio? Na ndio maana nikasema kwa mara ya kwanza Al Ahly anakuja kutengeneza rekodi kwenye nchi hii kuprocess mpira dhidi ya mpinzani wake ambaye anacheza naye, imefanyika juzi katika Yanga na Al Ahly.
Inaonekana kama Simba mnaichukulia kama ndo ubingwa kuizidi Ahly. Mnafikiri kwamba ni mmefanikiwa sana kwa hiki ambacho mnachokizungumza kwenu nyinyi dhidi ya mtani Yanga ambaye mnahisi kama amepoteza lakini amekwenda sare pale kwa Mkapa.
Ni kweli moja tulichukulia Al Ahly kama bingwa wa Afrika, lakini pili tunapocheza naye tunakwenda kumheshimu kama mtu ambaye giant kwenye bara la Afrika. Kuna watu katika bara la Afrika, kuna watu wanaichukua Al Ahly kama Mtibwa Sugar, kuna watu wanaichukulia Ahly kama Mbeya City, kuna watu wamechukulia Ahly kama vile unavyoona EF. Ahly ni klabu bora katika bara la Afrika, na ndio maana kuna baadhi ya msemaji, ndugu yangu nisimfiche kwa sababu sina sababu, huu mpira Ally Kamwe alisema endapo usipochukua pointi 3 kwa Al Ahly, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake ni msiba mkubwa. Huku maana yake nini? Kuaminisha watu kwamba Al Ahly ni timu ya kawaida. Lakini Yanga kama ungekwenda kwa heshima, kwa kuiheshimu Al Ahly ni timu bora katika bara la Afrika, naamini ingewezekana kuweza kupata matokeo mazuri tofauti na wale waliofanyaje waliopata. Lakini mwalimu Gamondi nashindwa kumuelewa. Mimi namuombea aendelee kusimama msimamo huo, kuto kuheshimu wapinzani pindi unapocheza nao katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kilichokuwa ndani ya Yanga, wamehamisha mawazo ya shirikisho, wamekwenda nayo klabu bingwa. Na ndio maana leo kihoji cha kwanza tunapiga bwana nyumbani, lakini brother, hii ni klabu bingwa barani Afrika. Ni mashindano ambayo toka Yanga hawezi kucheza katika group stage, hajawahi kumfunga yoyote kwenye dunia hii kwenye mashindano ya klabu bingwa bara, hajawahi. Si unanielewa vizuri? Nendeni mkawaambie watazamaji wa Manara TV, Dar es Salaam Young Africans haijawahi katika klabu bingwa barani Afrika katika stage ya makundi hajawahi kumfunga yoyote toka Mungu alivyoitengeneza dunia. Maana yake nini? Na kuonyesha uzito wa mashindano. Yanga wawe na nidhamu na haya mashindano. Gamondi awe na nidhamu na haya mashindano. Hata Ally Kamwe alipokaa kwenye media kuzungumza, awe na heshima na haya mashindano. Sio mashindano madogo, ndio mashindano makubwa pekee kwenye bara la Afrika katika upande wa vilabu. Sio, unaelewa vizuri? Sisi tunakwendaga kwa heshima. Nitakupa historia moja ya kuumiza, lakini leo naizungumza. Kuna mwalimu mmoja Simba alikuwa anaitwa Uchebe Patrick Aussems. Alikosa kuwaheshimu watu, akaleta mawazo yake akaingia kichwa kichwa. Tulikula ngapi Kongo na vita kule?
5.
5. Tukatoka kule akashindwa kuheshimu Al Ahly Misri, tukala ngapi?
5.
Tukamwambia mzee kaa chini, haya mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Akakaa chini akakubali, akatuliza akili, hatukucheza robo.
Mmecheza.
Sasa wache ndugu zangu waende na mawazo ya kuona, mawazo ya shirikisho apeleke kwenye klabu bingwa. Kuna jambo linaweza likawakuta, yawezekana wakaingia katika muyumbo mkubwa sana kwenye football ya Afrika.
Malizia, waambie chochote wana Simba, wanachama na mashabiki pia.
Dua, sala zinahitajika ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Naamini kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu, tunacheza na majanti kwenye bara la Afrika, tunacheza na mtu ambaye amejeruhiwa katika bara la Afrika, alitegemea na pointi 6 kupata hata pointi 1. Naamini mechi itakuwa ngumu. Baada ya kusema ngumu, niseme itakuwa ngumu sana. Kikubwa tubaki kwenye dua na sala, tuwaombee wachezaji wetu afya njema. Mimi naamini wakienda kupambana kwa 60% kama nilivyosema awali, naamini tutakwenda kufanya jambo kubwa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Naamini tutakwenda kufanya vizuri katika nchi ya Morocco, katika jiji la Marrakesh.
Asante sana Kisugu.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.
Asante kaka.
Namni Kisugu huyo akiwa anamaliza hivyo na tumezungumza naye, lakini pia kubwa amesema ni kuheshimu mpira, tuwaheshimu wakubwa ambao wanaojua mpira, na mimi siwezi kuongeza chochote, na yaachia maneno ya Kisugu. Mnaweza mkacomment hapo mkazungumza kwa kile ambacho Kisugu ameongea nasi hapa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV. Asante.